Bwana Ruto, wacha kubomoa nyumba za Wakenya kwa kisingizio eti kwamba ziko karibu na mtoni. Na ikiwa serikali yako ilikuwa na intention ya kuweza kubomoa nyumba zile, first of all, ungetafuta mahali wajengee ndiposa uweze kubomoa nyumba zao. Hayo ni maneno yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye kwa muda mrefu ameweza kukimya, lakini siku ya leo aliweza kufika upande wa Embakasi South ili kuweza kugawa chakula kuelekea kwa Wakenya ambao waliweza kuathirika na mafuriko. Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio waliweza kupeleka chakula pale ili kuweza kuwasaidia familia ambazo ziliweza kuathirika, mahala ambapo Odinga aliweza kuchukua nafasi murwa na kuweza kuikemea serikali kwa kuweza kufeli. Kitu cha kwanza, Odinga aliweza kuambia serikali iache tabia ya kubomoa nyumba za Wakenya. Hii ni baada ya Bwana Ruto kutuma tractors kuelekea upande wa Mukuru kwa Reuben kubomoa nyumba za Wakenya eti kwamba zilikuwa karibu na mtoni, ili hali hajaweza kuwatangazia mahala ambapo wataenda kuishi. Vile vile Odinga aliweza kuchukua nafasi ile akaweza kuuliza Ezekiel Machogu, waziri wa elimu, alikuwa anafikiria nini kipindi ambapo aliweza kungoja wanafunzi wakafika shuleni wiki iliyopita, na akaamua kutangaza eti kwamba sasa shule zitaendelea kufungwa kutokana na mafuriko. Bwana Odinga aliweza kumkombea Ezekiel Machogu na Magoha, na akaweza kugundua kwamba Magoha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejipanga. Odinga vile vile ameweza kuuliza serikali kipindi ambapo department ya kuweza kupima hali ya anga hapa nchini iliweza kuambia kwamba mvua itaenda kunyesha hapa nchini, serikali iliweza kujipanga kivipi? Odinga aliweza kuwauliza, walikuwa wanapanga kuiba pesa, lakini kuweza kupanga jinsi ambavyo watawaokoa Wakenya kukawashinda. Vile vile Odinga aliweza kuwauliza hivi, mlikuwa mnasema kwamba kipindi cha maandamano Azimio ndio ilikuwa inaharibu uchumi. Sasa hivi ni nini ambayo imeweza kuharibu uchumi haijaweza kukua? Hayo ndiyo maswali Odinga aliweza kuyauliza kipindi ambapo aliweza kuwatembelea wananchi upande wa Embakasi South na kuweza kuagiza serikali ya Bwana Ruto kwamba unapaswa kuweza kuacha mara moja, na kuomba tafadhali uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 upige subscription na umsikilize Raila Odinga uweze kuniambia ni kipi ambacho umeweza kujifunza kutoka hapa.
Ngoja mpaka dakika ya mwisho, watoto wameshafika kwa shule, wanasema hapana, shule haifunguliwi. Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai, kule Arabuni ambayo ni jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango, walijua hiyo mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pande mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa, ukichukua kule inaitwa Seven Forks, kuna pale Masinga Dam, kuna Kamburu Dam, kuna Gitaru Dam, kuna Kindaruma Dam, kuna Kiambere Dam. Ni tano zote na zote zimejaa, na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji iendelee iingie baharini. Lakini haya Zakayo hajui haya maneno.
Wanalala tu, wanalala tu mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi iko Nairobi Dam. Waliwacha hiyo Nairobi Dam imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo yanaingia ndani ya damu. Hiyo ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara, kwa sababu Nairobi Dam imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi Dam. Kama ingekuwa serikali ya Azimio, tungedredge Nairobi Dam. Sasa dam imejaa takataka. Kama zimejaa takataka, sasa maji inakuja yote kwa fujo, ndio unaona hii inachukua manyumba yenu yote inaendelea na pande huko chini. Hata ile ingine Nairobi River pande ile ingine ni kama hayo hayo hayo. Hii maneno tumeshaangalia sisi na wataalamu, tunajua suluhisho, lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu, kupiga kifua tu, hawajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka, mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari, tangazeni hali ya hatari, semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster, ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu, na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi, watakuja kusaidia sisi, lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanasuyumba yumba hapa na pale, wanahangaika, hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Ndio sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama Bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumba yumba hapa na pale, mnawajua, si mnawajua hao watu? Hawajui kama wanaenda au wanarudi. Ndio sababu tuko na shida. Kinaita zii Kithure Kindiki, ngine zinaita zii nani yule anaitwa Machogu. Angalieni Machogu, Machogu na Magoha, Profesa Magoha na Machogu, unaona tofauti? Unaona tofauti? Ni kama usiku na mchana. Mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri, unaona wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu. Ati sijui mwingine, sijui mimi waziri wa elimu, sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni takataka, ni takataka. Ndio sababu kuna shida, maanake tuko na dereva hajui steering iko wapi, hajui gia iko wapi, clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hawa watu wasibomoe manyumba ya kule Mukuru kwa Njenga, wasibomoe manyumba kule Mukuru kwa Njenga. Sawa sawa, wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Hatutaki hiyo, hatutaki hiyo. Hawa watu kama mnataka kuwahamisha watu, kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hawa watu kwanza, ndio uzi kubomoa. Lakini hapana waweza kubomoa manyumba ya watu pale wananchi wanaishi na kuna mahali ya watu kwenda. Wananchi si wanyama, Wananchi si wanyama, sio swara, mpaka muwe na moyo ya utu, sio? Lakini wakija na kifua, sisi ndio kifua. Tunajua mambo ya kifua kabisa. Tutakuja pamoja ili tukufe pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Mukuru must stay. Tumeelewana vizuri? Mukuru must stay. Mukuru must stay. Mukuru must stay. Leave the people of Mukuru alone. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mukuru oye! Mukuru oye! Kwa Ruben oye! Asanteni sana, Mungu awasaidie.
Nina imani kwamba umeweza kupata taswira. By the way, Raila Odinga angeacha kabisa kuulizia hichi kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika, huyu mtu angekuwa rais 2027, because ukiweza kuangalia amezungumzia masuala na fake fertilizer. Serikali hii inafikiria nini kipindi ambapo wanawauzia wananchi fake fertilizer? Serikali hii inafikiria nini kipindi ambapo madaktari wanagoma, wananchi wanaendelea kufariki? Serikali hii inafikiria nini ikingojea wanafunzi wanafika shuleni ndio wana postpone mashule kufunguliwa? Raila Odinga yuko na chances mzuri kabisa kuweza kukua rais wa taifa la Kenya endapo angeacha kuulizia hichi kiti cha urais, yani cha African Union kuwa chairman. Ama nyinyi mnaonaje? Tusemezane tu kweli kwa wale ambao mnanisikiliza. Je, Raila Odinga akiulizia 2027 si ataweza chukua? Na kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka kwa hii speech yake Mheshimiwa Raila Odinga. Odinga ameweza kugundua kwamba akinyamaza serikali hii itaendelea kuwakalia wananchi na haitaweza kufanya maendeleo. Serikali gani, mpenzi mtazamaji, tangia watu wa Embakasi South, tangia watu wa Nairobi waliweza kusombwa na maji, haijaweza kuwapelekea chakula? Tumeweza kuona Rigathi Gachagua akichukua chakula upande wa Mount Kenya. Sio kubaya. Tumeweza kuona Gachagua akichukua chakula kuelekea upande wa Garissa, lakini Embakasi pale hawajaweza kuchukua chakula. Serikali gani hii ambayo inawaambia wananchi kwamba nenda mkalale shuleni? Kidogo kidogo tena wanaamua kuwafukuza eti kwamba wanafunzi wataenda kufungua. Wako na akili ipi hawa wananchi? Nyumba zao ziliweza kubomolewa, wataenda kukaa wapi? What is your take, mpenzi mtazamaji? Inaonekana kwamba Raila Odinga amegundua asipozungumza hii serikali itawaumiza wananchi. Je, Raila Odinga yuko na nafasi ya kuwa rais wa taifa la Kenya? Sema nasi tafadhali, usikose kupiga subscription.